Best Comedy Challenge.
Hamjakaa vizuri, mnashangaa mwingine tena ushuhuda. Unajua wachungaji wana mapito. Utasikia miaka 20 iliyopita nilikuwa nabadili wanawake kama nguo. Asubuhi moja, jioni moja, mchana moja na usiku moja. Piga hesabu kwa siku ni ngapi? 4. Mara wiki 28, mara mwezi 120. Alafu anakuambia nilikuwa nikisafiri nikirudi wanasema amerudi, amerudi. Ninakumbuka ilifikia mahara nilitamani nitembee bila nguo kwa sababu hakuna asiyenijua. Ukienda kwenye gesti zote za zamani kwenye vitabu jina langu utalikuta. Tena walikuwa wamenipa nickname, walikuwa wananiita Boro Young. Mbeya ni mkoa pekee unaoongoza kwa wingi wa makanisa Tanzania. Mbeya. Kwa sababu Mbeya pia ni mkoa pekee ambao wachungaji wana struggle sana kupata washirika ndani ya makanisa. Sasa zamani wakati makanisa yanajengwa Mbeya, wachungaji walikuwa wanasema tu kamwambie jirani yako aje. Sasa baada ya kuona majirani hawaji, wakaja na mbinu mpya. Wanakuja na technique ya marketing network. Ukileta watu sita, nao watu sita wakileta watu sita, kanisa itakupa bonus ya mke pamoja na mahali. Alafu wanakuwa na mfano, utasikia mzee Mwakasikujonga alikuja miaka mingi iliyopita kwa mtaji wa watu 15, na wale watu 15 wakaita 15. Sasa hivi ni mtunza hazina. Na kanisa halijamwacha hivi hivi, limempa na Suzuki ya mchungaji. Na unajua Mbeya pia wachungaji kwenye technique hizo, unapita sehemu unakuta mchungaji amejenga kanisa afu andiki nje kanisa, anaandika pata chakula safi na vinywaji baridi hapa. Sasa wewe unajichanganya na bibi wako, mnajua mnaenda kula biriani, kumbe mnajipeleka kwenye maombi. Alafu ukiingia mchungaji anasema naomba mashemasi mfunge mlango asitoke mtu. Sasa mnaanza kuuliza mchungaji, si tujua tutakuja kula? Akasema maandiko amesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Bwana. Kwa hiyo leo tutakula neno la Bwana, tutashiba neno la Bwana na tutasaza neno la Bwana. Sasa kuna kanisa moja nimeenda, unajua sometimes wachungaji wawe straight kwenye matangazo. Unajua ile kwenye ile kanisa walitangaza kwamba ukija kwenye ibada utapata bonus ya chakula cha mchana na nauli juu. Mimi na mjomba tulikuwa tuna hela tu ya mkaa, tukasema tujiongeze hii tuitumie kama nauli. Tukaenda kanisani, mchungaji alivyoona wageni tumekuwa wengi akaanza kutangaza, kwa wale ambao ndio mara yenu ya kwanza kuingia mahala hapa, menyu yetu ni kama ifuatavyo. Ifikapo saa 2 kamili tutapata supu ya kuku, na supu yetu ya kuku ni nyimbo 2 kutoka kwaya ya watoto. Tukisha shiba tutakwenda kushushia na vinywaji baridi, na vinywaji vyetu baridi ni maombi ya kuvunja na kubomoa. Tukaanza kuondoka mmoja mmoja. Na mimi hapa, unajua Mbeya nilikuwa natumia sometime, nilikuwa naonja mtungi. Unajua Mbeya pia ni mkoa unao, ukiachana na makanisa, Mbeya ni mkoa unaoongoza kwa kuwa na pombe kali. Mbeya kuna pombe hizo ambazo zinatoka Malawi, sizitaji ili nisizibrandi. Hizi pombe, kuna pombe moja iko kwenye kichupa hivi, ina alkoholi kama 48 hivi. Alafu inauzwa buku. Yaani hiyo pombe ukinywa unakuwa una tofauti na mtu aliyepiga kreti. Lakini unapiga kreti kwa buku. Hiyo pombe serikali ilipiga marufuku kwa sababu kule kiwandani wakati wanaitengeneza walichakachua alkoholi.
Walipoona alkoholi 47 wakasema Wanyakyusa watanunua hii. Kwa sababu kwanza kiwandani alkoholi ilikuwa 70. Wakasema tukiandika hapa alkoholi 70 wataogopa, wakachapa 47. Sasa ukitaka uamini hiyo pombe ina maajabu ni kwamba ukinywa hiyo pombe ukilewa, wewe inakimbilia kuziba masikio. Kwa hiyo hiyo pombe unaweza ukaenda klabu umelewa, ukashangaa usikii mziki, kumbe ndio umeshalewa sasa. Unaanza kumpokea DJ, mbona umezima mziki? Kumbe ndio imekuchukua. Na hiyo pombe ina sifa zifuatazo. Ukinywa hiyo pombe hauna haja ya kujifunika neti ukilala, kwa sababu ile harufu tu mbwa anakubali. Yaani hata kama mbwa anataka kukung'ata, ile nzee anakupiga tu mabusu yani pap. Na kuna baadhi ya maeneo wanaitumia kama mafuta ya taa. Kwenye kibatari kile pombe, mshumaa unawaka. Mimi naishi Gongo la Mboto kama mlivyosikia. Chumba changu ni master. Kodi kwa mwezi ni 15,000. Ina kila kitu. Ila maajabu ya chumba changu ni kwamba mvua ikinyesha nyoka huwa wanaingia ndani kujificha. Unaweza ukasema huyu mwamba mbona kama nguli anaogopa nyoka. Nyoka akikung'ata lazima ufungwe kamba. Just imagine amekung'ata kichwa au tunakukaba. Alafu geto kwangu mimi kuna mambo ya ajabu fulani hivi. Kuna mbwa ambao wana uwezo wa kusense. Thank you.
The best comedy challenge.
Yes, that's Conqueror. One more time for Conqueror, ladies and gentlemen. Yeah, beautiful. Beautiful. Conqueror.
Naam, naam.
Vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
How do you feel?
Good.
Good kabisa.
Yeah.
Mpe mic Asma. Asma, vipi?
Be. Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Si mnajua kinachofuata?
Eh.
Haya. All right. Najua umeziona performance ya Conqueror pamoja naye Asma. Kama unafuatilia kupitia ST Bongo, kama unatumia dishi ni channel namba 401, na kama unatumia antena channel namba 161. Sisi tunapewa nguvu kubwa sana na StarTimes kuhakikisha mshindi anapata crown na anaenda kuvimba nayo kokote ambako anataka yeye.
The best comedy challenge.
Nikumbushe votes zote za nani ana make another step, nani anabaki, zinafanywa na performers ambao ni contestant wa the best comedy challenge 2021. So let's do it. I'm gonna get this. Number bless. Tia tano hapo. Bless. Bless. Inaenda kuja na mzigo hii. Yeah. Aweka, awote, aweka, awote, aweka, awote. Hey, wote. Naona Eliudi anapiga kura yake pale, matata, anafanya nini pale? Nafanya nini pale? Ra! Bless. Niggas, you gonna chill with the big boys? Chill, chill. Ara, awa, aweka. Yaani roho za watu hizo zinadumbukia humu. Tumemaliza wote? Really? Okay. Looks like you've done it. Ara. Humu ndani kuna mtu ana crown na kuna mtu ana cry. Wote wako humu ndani. Ladies and gentlemen, kazi yetu ni ndogo tu. Sisi tunawaleta wana perform, wao wanaamua wanaenda au wanabaki. Nao kura zilizopo hapo, Asma pamoja na Conqueror, naomba mchukue hizo kura, alafu ukipata jina lako unampa mwenzako, ukipata la mwenzako unabaki nalo wewe. Naomba twende sawa, kila mtu achukue karatasi. Wanahesabu kura pale jamani. Ukipata la kwako unampa mwenzako, ukipata la mwenzako unabaki nalo wewe.
Aya, achikiti, achi, ah, acha, wa, achukua, kaweka, wa, cha, cha, ka, aja, kwa, che. Tumemaliza pale. Mtoto wa Mama Eliza, unaionaje bato?
Tuachie majaji watoe marks. Naam.
Kweli.
Kweli ya
Naomba nimsikize Smart J.
No easy task in the battlefield.
Kiingereza hicho.
Nilikuwa naona kuna battle unaweza ukaziona nyepesi, lakini watu wanakuja wanaonyesha uwezo. Mtu anadeliver vizuri, anatumia muda wake vizuri. Kwa hiyo sasa battle ilikuwa nzuri, tumeenjoy. Tusubiri majaji wataamua nini.
Okay. Hebu naomba nizungumze na headmaster. Headmaster.
Yamkini.
Yamkini mtu akashinda crown katika battle hii. Unaweza kuomba urafiki?
Msingi yeye ambacho anatakiwa angalie, yeye ndo ajenge urafiki na mimi. Kwa sababu Mwanza wanaisubiria na mafuta wameshaandaa. Kimsingi battle ilikuwa nzuri sana na nimeipenda sana. Yeah.
Ah, bwana, mimi naona headmaster amekaa kipromo promo. Amir Mafta. Shehe.
Battle nimeipenda kwa sababu iko na ufundi mwingi.
Inakufundisha nini?
Mimi jinsi wanavyo connect jokes. Nimependa ni style za jinsi wanavyo connect jokes afu
Unaona kuna ambaye unaweza ukakutana naye baadaye?
Sure.
All right, ladies and gentlemen. Hayo ni maoni ya comedians ambao kimsingi wao ndo wamepiga kura ni nani anaendelea, nani anabaki. Sasa ninaomba mimi nihesabu kura ili tuweze kujua ni nani ana sign out, ni nani anabaki. Hizi kura amenipa Asma. Kura zinamaanisha za nani? Za nani? All right. Tunahesabu wote kama kawaida, si ndio? Yes. Yes. Well, nice. Come on, mbona wadada siwasikii? Yes, that's it. Hatari pale 13. Konkaraa. Konkaraa nikabidhi kura ambazo hizi kura za nani? Za nani? Tunahesabu wote. Hatari pale, tunamaliza kuhesabu kura za Asma na sasa na wakabidhi kura zao. Asma, hizi ni kura zako. Konkaraa, hizi ni kura zako. Kwa matokeo haya, ladies and gentlemen, tunamhitaji Konkaraa anaendelea. Come on, come on, come on. Come on. Asma, chukua mic. Chukua mic. How do you feel? Umebattle na Konkaraa na hayo ndio matokeo.
Kiukweli najisikia vizuri kwa sababu kubattle na mtu ambaye ameanza game kitambo kabla ya mimi. Alafu yani nimefurahi. Alafu pia kuwa msichana peke yangu nikiwa nashindana na watu, sijapewa mtu mwingine nikapewa Konkaraa.
Yes.
Kwa hiyo mimi naona kama vile kuna kitu ambacho nimejiongezea pia kwa sababu sijai kuperform dakika 20 na nilikuwa sijui kama nitakuja kufanya.
Makofi kwake. Yes.
Yes, so nimefurahi sana.
Umejifunza nini kutoka kwa Konkaraa?
Nimejifunza kitu kimoja. Usiangalie kurelax. Fanya kile ambacho unacho moyoni mwako.
Yes.
Kuwa wewe, toa story.
Yes.
Yani comedy ni maisha yetu.
Yes.
Alikuwa anajielezea yeye sana sana kanisa nini safi. Yani nimepata kikubwa kutoka kwa huyu, so I hope kwamba hata kama nitapewa comedian mwingine kwa next time, sidhani kama naweza nikashindwa chochote.
Yes. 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 Yes, Konkaraa. One more time for Asma, Konkaraa. Umejifeel vipi kubattle na mtoto wa kike? One second. How do you feel kwenda kwenye stage nyingine?
Kubattle na mtoto wa kike Asma. Hii nimeona yani nimejisikia fresh kwa sababu naye ametupa mawe ya kutosha, unajua tofauti na nilivyomchukulia.
Yes.
Yaani nilikuwa namchukulia simple lakini ametupa ngumi za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi akanipa changamoto kwamba nikifika hapa na mimi tu nisilembe, tu nifanye hivyo hivyo yani.
Yeah.
Unatazamia nini kwenye unakoenda?
Vita ni vita mura.
All right. That's really good. Okay, Asma, naomba uchukue mic na hiyo mark pen, alafu tafadhali tujonge kwenye ubao wetu. Let's go and sign. Yes, let's go and sign. Ladies and gentlemen, makofi mengi sana. Asma anakata jina pale, ana sign kwamba nimeshiriki na sasa naondoka. All right. Yes. Mlango mwekundu unahusika kwa Asma. Alafu mlango wa njano kwa Konkara. Ladies and gentlemen, kama unatumia dishi ni channel namba 401 na kama unatumia antena ni 161, namaanisha 161. Sisi tunapewa nguvu na StarTimes.
The Best Comedy Challenge.